Anaenda, tunaona anamwambia atakapokataa ishara ya fimbo, hebu nenda kaichukue uyapige maji ya Misri yote yawe damu. Sasa nataka tujifunze hapa kitu kimoja kwa akili sana. Tuchukulie kwamba wewe ni Musa, si ndio? Mungu amekwambia nenda kamwambie fulani. Anaenda sasa kuongea na Farao. Farao anakupa nembo ya shetani. Miujiza inatokea kweli, maji yanageuka yanakuwa damu nchi nzima. Alafu wakati maji yakiwa yamegeuka kuwa nchi nzima, baadaye Farao anamwambia Musa, tuombee kwa Mungu wako. Kama vile anamtambua Mungu, mambo yakishakuwa sawa, shida inarudi kuwa maradufu kuliko ilivyokuwa. Farao anamwambia Musa, mimi simjui Mungu. Alafu jiulize, je, Musa, tuashumu sasa ndio wewe. Mungu amekwambia nenda ufanye moja mbili tatu, utafanya moja mbili tatu. Ukaenda ukafanya kikatokea, baadaye hali ikawa mbaya kuliko ile. Je, imani yako na Mungu itaendelea kuwepo? Na hapa ndipo wengi wanaporudi nyuma, kwa sababu Farao, Musa ameenda kwa Farao, maji yamegeuka kuwa damu kweli nchi nzima, si ndio? Na Farao akaonekana kwamba sasa hii hali imemtatanisha. Maji yalipogeuka kuwa ya kawaida, Farao anamwambia Musa, mambo ya kipumbavu usiniletee mimi. Utumwa unaendelea, alafu kule shida inaongezeka, matatizo yanazidi kukazwa kwa watu. Kwa maana hiyo sasa, kama sio mtu ambaye amekuwa kiroho, maana yake kuna uwezekano wa kukata tamaa. Maana anachotaka shetani ni kukatisha tamaa, kwamba kile ulichofanya hakikuletei matunda, hakikuzalii faida. Haya, tunaona Musa anaenda mara ya pili, si ndio? Anamwambia nenda kainue vumbi, alafu majipu yatatokea nchi nzima mpaka kwa Farao. Majipu yanatokea mpaka Farao mwenyewe ana majipu, mpaka watoto wake wana majipu. Alafu Farao anamwambia Musa, tuombee kwa Mungu wako hii hali iondoke. Alipoomba majipu yalipotoka, Farao akarudi na msimamo wake ule ule, kwamba bwana, usinizingue, usilete mambo ya kijinga. Hivi hapo aliyekuwa na majaribu ni Farao au ni Musa?
Musa.
Mimi nataka ujue aliyekuwa na wakati mgumu ni Farao au ni Musa?
Ni Musa.
Kwa sababu Musa ameenda kwa Mungu na Mungu akamwambia kwamba ukifanya hivi Farao atawaruhusu. Musa akafanya. Farao akamwambia sasa Musa, nimekubali, tuondolee tu majipu, alafu watu wako utachukua. Nataka nikupe hiyo picha ufahamu namna ambavyo leo watakatifu wengi wamekata tamaa na Mungu alishawafanyia miujiza mikubwa. Mungu alishafanya maisha ya vitu vya ajabu kwao. Leo wamekata tamaa, leo wamemwacha Mungu. Haya. Jipu limeondoka, Farao ni mzima na watu wake ni wazima. Farao akarudi kwenye msimamo wake. Kazi zinaendelea kuongezeka kule. Sasa kwa hali ya kawaida aliyekuwa na wakati mgumu ni Musa au Farao? Ni Musa. Pale kinacholengwa ni kwamba Musa akate tamaa na Musa amini kwamba Mungu hawezi, Mungu anadanganya. Yaani pale kinachotakiwa uelewe kwamba Mungu huwa anadanganya. Na hapa ndipo watu wengi leo walipofikia kwamba Mungu huwa anadanganya. Maana Mungu aliniambia atafanya moja mbili tatu, nikafanya, baadaye haikutokea. Haya, tunaenda, akaambia kwamba sasa, akageuza mavumbi yakawa chawa. Farao akakubaliana kwamba bwana, tuondolee chawa. Chawa anaondoka na Musa anaenda anaongea na Mungu. Mungu yule anamwambia sasa nenda kafanye hivi, vumbi litakuwa chawa. Anaenda Musa anafanya kweli, anaona vumbi linakuwa chawa. Umenielewa sasa? Na hii ndio inayowapata watu wengi. Hii ndio inayoumiza watu wengi. Na leo watu wengi wameamini kwamba Mungu ni muongo au Mungu anadanganya au Mungu hayupo. Kwa sababu shetani ana tabia moja. Mungu akifanya muujiza mkubwa, shetani anatafuta mazingira ya kuonyesha kwamba ule muujiza ni fake. Kwamba kile kitu alichokifanya Mungu ni uongo. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikutoe hapo twende mpaka kwenye hatua ya mwisho. Mpaka alipooa wazaliwa wote wa Misri. Jamaa akamwambia ondokeni. Lakini angalia wakati wanaondoka, baadaye walikaa chini. Shetani ni yule yule. Unapoondoka kwa miujiza mikubwa, unapoachiliwa, mambo yako yanapofunguka, usifikiri kwamba shetani anaweza kufuatilia. Wamekaa pamoja na kwamba watoto wote wamekufa wa kwanza, bado anasema kwamba tutaishije bila watumwa. Wanakaa, wanaandaa magari, wanaandaa kila kitu, wanafuatilia. Wakati umerelax, wakati unateka nyara, wakati unafanya sherehe kwamba Mungu alishakuachilia, kwamba mambo yameshakaa vizuri, wakati huo ndio jeshi linakuja kubwa kuliko lililoliacha. Tena ile jeshi linakuja kumaliza kabisa. Sasa ile haliji kwa ajili ya kutaka utumwa, haliji kwa ajili ya kufanya mtumwa, linakuja kuua. This is the principle of devil. Hii ndiyo tabia ya shetani. Ngoja nikuonyeshe.
Soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 utaanza kuona habari za Musa, za Goliathi na Daudi. Tunaelewana? Habari za Goliathi na nani? Na Daudi. Unaona nchi ya Israeli ilikuwa imevamiwa na Wafilisti. Alafu akatoa mfalme wa Israeli ameshaogopa. Nchi yote imeogopa. Naomba nisomee 17 kuanzia mstari wa kwanza usome mpaka 3. Alafu nataka nije nikupe picha nyingine uione. Hii ndio tabia ya shetani.
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita nao. Wakakusanyika huko Soko. Wakakusanyika huko Soko, ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efe Damimu.
Ndio.
Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela.
Nao wakakusanyika. Tunaona majeshi mawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam.
Tunaona timu mbili hapa. Kuna timu ya Mungu na timu ya nani? Ya shetani zimekusanyika. Yaani hapa ni kwamba timu yetu leo inaenda kupambana na timu ya adui.
Nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti.
Sawa.
Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu.
Ndio.
Napo palikuwa na hilo bonde katikati.
Sawa.
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti.
Akatoka shujaa. Unaposikia akatoka shujaa, huyu shujaa ni wa upande gani?
Wafilisti.
Shujaa wa shetani. Yaani maana yake shetani anataka kuonyesha kwamba yeye ana mashujaa wengi kuliko wa Mungu. Sasa hiyo ndio picha unayotakiwa uione. Akatoka shujaa upande wa Wafilisti. Anakuja kuyatukana majeshi ya Mungu. Anataka kuonyesha kwamba kwa Mungu hakuna kitu. Yaani nyinyi pamoja na tumaini lenu kwa Mungu, wewe Mungu si lolote, si chochote. Na alichokuwa anatukana, hakuwa anawatukana Waisraeli, alikuwa anawatukania na Mungu wao. Pale kinachowindwa ni Mungu wako, kuonyesha kwamba si lolote, si chochote.
Naam.
Hiyo ndio kazi ya shetani. Sikiliza pale, hakuwa anatukana Sauli, uone Sauli anatukana. Sauli anasema tu atawadanganya. Atawadanganyia nini kuhusu Mungu wake? Tunaelewana sasa?
Naam.
Kwa hiyo unaona pale kuna majeshi mawili pale. Kuna timu mbili zinapambana. Timu ya Israeli, timu ya Farao, ya nani? Ya Wafilisti. Na hapa kinacholengwa hapa ni Mungu gani mwenye nguvu? Sasa amejitokeza shujaa. Unaposema shujaa maana yake ndio mwenye nguvu.
Naam.
Ushujaa tunauona upande wa shetani, tuone shujaa upande wa Mungu. Unaanza kuona hiyo picha?
Naam.
Unaona shujaa upande wa Wafilisti. Wafilisti wana shujaa. Huku kwa Mungu shujaa amezima. Ni Sauli. Amejificha, yuko nyumbani, yeye hata haji. Majeshi ndio yako mbele, Sauli yuko ndani. Wamemzingira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunakwenda unaiona picha ya pili. Mungu anamuinua Daudi. Nataka nikupe picha hapo uelewe. Mungu anamuinua nani?
Daudi.
Daudi kuwa shujaa wa Mungu. Mungu akaonyesha kwamba yeye ni shujaa kuliko shetani. Okay. Kweli Daudi akaenda akampiga Goliath, Goliath akafa. Once Goliath alipomaliza kufa, huyu shujaa aliyemtegemea Mungu kwa ukubwa, kwa imani, akasababisha nchi yote iamini kwamba Mungu yupo anafanya. Mungu alichofanya, akamgeuza yule Sauli akawa shetani. Akageuka kuwa kinyume cha Daudi. Maana yake hapa Mungu anataka kumuonyesha Daudi kwamba, nani shetani anataka kumuonyesha Daudi kwamba sikiliza nikwambie, wewe pale ulifikiri umenipiga. Ulinipiga nje na kufuata ndani.
Naam.
Vita ya nje ulishinda. Sasa nafanya na wewe vita ndani kwako. Akamgeuza yule Sauli akageuka kuwa ndio shetani. Maana hapo unaona Sauli na Daudi ni vita kati ya shetani na Mungu tena. Sauli Daudi shetani alichofanya amekuja amediverge, ameingia kwa Sauli. Amegeuka tena upande wa pili. Sauli amegeuka kuwa adui wa Daudi. Kwani shetani yule yule anamfuatilia Daudi kwamba pale si ulijifanya una Mungu wako ukaishinda miungu yangu. Sasa ile miungu naikuja kuifanyia kazi hapa. Nageuka mimi shetani nakuja namvaa Sauli. Nafanya vita na wewe nyumbani kwako. Maana yake kama ulinishinda nje nakupambanisha kanisani. Si unaanza kunielewa? Si ulitushinda kwenye mkutano wa nje, tunakufuata kanisani. Na hii ndio watu wengi hawajui. Wao wanafikiri kwamba kama ulishashinda nje, kama ulishashinda kule ukaja kanisani, maana yake kanisani utapata mpeto tu. Humu kanisani hakuna maadui. Shetani ukimshinda kule anakufuata kanisani. Hiyo ndio kazi anayofanya. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu nje umeshinda basi ukajua kanisani ni kula upepo, atakufuata humu. Hii ndio picha kwamba shetani akaadvance akamfuata Daudi nyumbani kwake. Alafu kwa yule yule anayemtegemea akaja akaingia kwa Sauli. Sauli anageuka kuwa adui wa Daudi.
Umeelewa? Hapa anachotaka kumuonyesha Daudi ni nini? Kwamba ulitabiriwa kuwa mfalme, rafiki yangu, Mungu akakudanganya. Mungu alikudanganya, Mungu alikupangilia ufe. Yaani ni kwamba Mungu alikutengenezea mazingira ufe mapema. Wewe hakuna cha ufalme, hakuna cha nini. Mungu ni mwongo. Mungu alichotaka ni kutoa mtu kafara. Kafara yenyewe ni wewe. Na ndio maana unapoanza kumtumikia Mungu kuna viwango vinafika mahali roho ya mauti kila masaa inakufuata. Kila masaa unasikia roho ya mauti. Kila masaa unasikia mtoa roho amesogea. Kwa nini? Maana yake ni kwamba amesogea ndani. Kahamisha vita kutoka nje, anajua nje unajua. Kaihamisha ndani. Sasa watu wengi hiyo picha hawaelewi. Na hapa watu wengi wanaamua kukata tamaa. Watu wengi wanarudi nyuma. Kwa sababu anacheza na wewe asubuhi, mchana, jioni. Usiku na wewe. Ukikaa na wewe, ukiinuka na wewe, ukilala na wewe. Itafika mahala mtu anasema wanaanza, yani anaanza kukuinulia fulani wa nyumbani kwako. Atakuletea adui wa, na Yesu akasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Ukimshinda nje atakuja kupigania ndani. Atakuletea adui wa nyumbani. Wewe utakuwa unamuona yule adui, kumbe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Wakristo wengi hawakushindwa wakati wanaokoka. Hapana. Hapana. Wengi wanaokoka vizuri, wanajaa nguvu, wanakuwa na imani. Kanisani anawahi, anaimba tenzi, anaimba nyimbo, anaimba na kwaya, anamwimbia Bwana, anaomba. Baada ya muda anakata tamaa. Baada ya muda anavunjwa moyo. Shetani anajaribu kumuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko Mungu. Na ndio maana wengi wamerudi kule. Kwa nini wamerudi kule? Maana yake wamehisi kwamba kule kuna manufaa kuliko huku. Hii ndio tabia ya shetani. Na katika maisha yako yote weka kwenye akili, hakuna hata siku moja shetani atakuja akae akwambie Mungu amenishinda. Ukitaka kujua, jichukue tatizo lako lipeleke kwa waganga. Hawezi kukwambia tatizo limeshindikana lipeleke kwa Mungu. No, akishindwa anakupeleka kwa mganga mwingine. Sio, umeamini? Umeelewa? Tatizo likishindikana kwa mganga huyu naenda kwa mganga mwingine. Limeshindikana kwa mizimu ya ukoo huu, wataenda kwenye ukoo mwingine, wataita mababu wengine, wataita wazee wengine. Watakwambia tatizo hili liliwahi kumtokea fulani likasuluhishwa. Hawezi kukwambia kwamba hili tatizo limetushinda lipelekea Mungu. Hakuna shetani anaweza kukwambia chukueni mganga mgonjwa pelekeni kanisani. Chukueni mgonjwa mpeleke kwa Mungu wa mbinguni. Hakuna shetani atakwambia hili tatizo ni la Mungu wa juu aliye juu. Hakuna kitu kama hicho. Ataendelea kuonyesha kwamba wao ndio wanao uwezo. Na ndio maana sasa hii issue ndio inayosababisha wachawi wengi, anaweza kaishiwa mpaka watoto wanakufa. Alafu shetani anamwambia ile tulikuwa tunachukua kukuimarisha. Yaani akishakufa yule mtoto, shetani anamwambia kwamba yule mtoto alipigwa na Mungu. Anamwambia hapana, baada ya vita kuwa kubwa, ilibidi tuchukue yule mtoto tutoe kafara ili uwe na nguvu. Unaona sasa hivi umekuwa na nguvu zaidi kuliko ulivyokuwa. Na shetani anajaribu kumuonyesha kwamba kuna hatua amepiga. Hii ni principle ya upande wa giza. Hii ni principle ya shetani. Siku zote shetani anataka kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko Mungu. Na usipojua hii, baba umeliwa. Hii karata itakubeba. Na ndio maana sasa unaona kuna kipindi Wakristo wanajaa wanakuwa wengi. Baada ya muda unaona wanazidi kupungua. Kuna kipindi miujiza ikifanyika, mambo yakifanyika makubwa, kila mtu anasema mimi nimeokoka. Yaani watu wanaanza kujivunia wokovu. Kila mtu anataka aonekane ameokoka. Kuna mazingira yanaenda, mtu anaogopa kusema Bwana Yesu asifiwe. Ukimkuta katikati ya watu kimwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema ndio kaka, habari yako. Maana yake ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sijajua kama mambo yalishawahi kukukuta. Kuna hali ilishawahi kukukuta unaona aibu kuambia watu kama umeokoka. Kwa sababu namna ulivyo, maisha unayopitia na watu unaokutana nao, unaona aibu kujitambulisha kwamba umeokoka. Sasa una faida gani baada ya kuokoka? Una faida gani? Zamani angalau ulikuwa unapata hata kumbi kumbi. Baada ya kuokoka sasa hivi hata kumbi kumbi wakianguka wanaanguka umesinzia. Sasa una faida gani? Halo? Halo? Yaani shetani anakupa usingizi mzito wakati wengine wanaokota kumbi kumbi. Wewe umesinzia ili kesho ugonge mlenda wako. Usipate hata kumbi kumbi. Yaani hata kitu Mungu akikileta, shetani anakuzuia wewe usipate. Kwani kumbi kumbi si wa Mungu? Sasa kwa nini wakati wengine wanaokota wameweka nani kwenye taa wamesinzia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani anataka kuonyesha kwamba kila kitu chako yeye anakibana. Wale wa kwake mambo yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanakuwa, angalia, ukiokoka inaweza kufikia hata ukilima uivishi. Unaweza ukalima shamba.
Kubwa. Wapagani wanaivisha hapo, wewe hakuna. Sasa mpaka ujue hatua kwamba okay, ni nini kinaendelea? Lengo hapa ni nini? Leo watu wengi wamerudi nyuma. Wanajua Mungu hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanajua Mungu Wanajua Mungu ni muongo.
Hawezi.
Jamani, wangapi hapa wameshawahi kuambiwa vitu muda mrefu na havijawahi kutokea? Mmeambiwa? Nyosha mkono ambao umeahidiwa. Umeambiwa vitu na Mungu kabisa na havijawahi kutokea. Nyosha mkono. Ehe. Sasa je, shetani alishawahi kukuahidi kitu asitende? Akiahidi anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo siku zote shetani anajaribu kuonyesha warokole kwamba wame wrong number. Na ndio maana urokole unawashinda watu wengi kila kunapokucha. Nikwambie hivi tunavyoongea, kuna mtu amejipanga kurudi nyuma. Dakika hii. Kwamba maneno yao kama ndio haya, mambo yao kama ndio haya. Hata senene wakidondoka mimi sipati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe jiulize, haya Wahaya mpo, Mhaya nyosha mkono. Kwa mara ya mwisho ulikula senene lini? Mwaka jana. Kwa nini wakati senene wanauzwa hapo si wanapitishwa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, nataka nikwambie maisha ya kiroho siku zote shetani anataka kukuonyesha kwamba Mungu hawezi. Na ndio maana sasa watumishi, kuna wakati mtu anapita kwenye wakati mgumu. Unajua kuna watumishi wakati mwingine wanaenda kuomba Mungu kwa kutimiza wajibu. Yaani ni mtumishi wa Mungu. Labda ni prophet, labda ni mtume, labda ni mwinjilisti, labda ni mchungaji. Kuna wakati anaendesha kanisa kwa sababu sasa imeshakuwa ndio jukumu, sasa nitafanyaje hawa jamaa wakija nitawaambiaje? Yaani waumini wanakuja, kwani waumini wanapokuja wanajua kwamba mchungaji amekumbana nini? Wao wanajua mchungaji ana ujumbe au hana? Wao wamekuja, sasa wanawezaje kuambia wapendwa, leo mtawanyike? Yaani kwa mfano watu wanakuja kanisani, wanafika hapo wanaambia, jamani sikilizeni. Mimi sasa ndio mchungaji. Jamani leo mtawanyike maana leo hamna kipya. Unaonaje hiyo kitu imekaaje? Eh? Wapendwa, kwamba leo niwaambie tu ukweli. Kila mtu awahi kuchukua 50 zake maana leo sina kitu. Ni jambo gumu, si ndio? Ni gumu sana, si ndio? Sasa unafanyaje? Unaanza kuwadanganya? Unaanza kuambia Mungu ameniambia wakati hajasema? Unafanyaje? Na ndio maana kuna watumishi wanakuambia kwamba wewe fikiria, mtu alienda kaanzisha kanisa kwa maono, Mungu ndio alimwambia nenda kaweke kanisa mahali fulani. Baadaye anakuja anakuambia maeneo haya hayahubiriki wala watu wa hapa hawezi kuokoka. Kwa Mungu ni mwongo. Si Mungu ametupa ramani kwamba tuweke hapa kanisa?
Amen.
Sasa leo tunafunga kwamba watu wa maeneo haya waokoke na eneo hili limeshindikana. Je, aliyefanya lishindikane ni nani?
Shetani.
Shetani. Sasa wewe tuulizane tu maswali. Nyinyi viongozi na waumini tuulizane tu maswali. Kwa mfano leo tumefunga kanisa. Katibu hapa, viongozi na wachungaji wengine wasaidizi. Tunasema kwamba eneo hili limeshindikana. Kwa nini watu wa huku hawaokoki na ni wachawi, si ndio?
Hawaokoki?
Si ni washirikina. Kwa sasa kanisa limetushinda, tumefunga. Sasa aliyeshindwa ni mchungaji, ni Mungu?
Ni Mungu.
Kwa tafasiri ya kawaida aliyemtuma si ni Mungu? Alafu amefunga kanisa. Hii shetani anataka kukuonyesha nini?
Mungu ameshindwa.
Mungu kashindwa. Tafsiri ndio hii. Hivi nikimtuma Benja mahala nikamwambia nenda kafanya 1 2 3 ukafanikiwa. Alafu akaenda kafanya kafeli, na mimi nilimwambia ukifanya 1 2 3 utafanikiwa. Benja anasema nani amesababisha kushindwa? Baba. Mbinu nilizotumia za baba ndizo zimesababisha nishindwe. Afadhali angeniacha hivi nikaenda mwenyewe. Kwa hiyo alianza kushindwa ni baba. Ja, niulize, leo ni makanisa mangapi yanafungwa ambayo unayajua?
Ni mengi sana.
Bwana Isaka, wewe makanisa unayojua yaliyofungwa ni mangapi? Yako mengi.
Ni mengi.
Aliyefanya wafunge ni mawazo yao au ni shetani? Hao watu walikuwa wanamuomba shetani, wanamuomba Mungu.
Muomba Mungu.
Sasa Mungu alikuwa wapi? Kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia jana, anasema kwamba kuna jamaa anataka kufungua kanisa. Sasa kwa maelezo niliyomsikia yule jamaa, Yeye anataka kufungua kanisa kama duka. Nikamwambia kwa mawazo hayo jamaa, yeye angeenda akafungua hoteli, akaweka watoto wake au akafungua duka. Ila kama anafungua kanisa akiwa na mawazo haya, atalifunga asubuhi na mapema. Yaani anajua kanisa ni mahala pa kupatia uchumi. Sasa piga mahesabu, kwa mfano kama una watu 100, tuwashumu tu watoa shilingi 2,000 2,000.
200,000.
Shuna 200,000. Utakosa hela ya chumvi.
Na kijana inakuja tena.
Unakosa kuvaa suti nzuri kama mimi. Na wiki ijayo si wanakuja?
Na Jumatano
Na Jumatano 50,000. Sasa kipato kizidi hiki kiende wapi? Kwa hiyo kuna watu ambao shetani amewapa akili kwamba kanisa ni kama duka, ni kama sakosi. Yaani ni sawa mtu ambaye ameanzisha sakosi ya kuwekea watu riba, kwamba nakukopesha laki unaleta laki na nusu. Kwani nikikopesha watu 100 na 500,000. Si ndio? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu hayuko hivyo. Na ukifanya hivyo unaweza kufikiri Mungu hayupo. Na mwanzoni anaweza kaanza kuwaleta ili kusudi uweke nguvu yako yote. Au shetani anaweza kawafanyia makusudi waje. Waje kabisa. Yaani shetani anaweza akawasukuma waje wengi wajae. Baadaye sasa atakapoanza mwenye kazi kukuonyesha kwamba hii kazi wanaifanyaje ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, nachotaka niwaambie, huu ndio ukweli. Haya mambo yanayokupata mama ni kujaribu kuonyesha shetani kwamba Mungu hawezi na anadanganyaga. Bwana, hili linakupata, hili likiwa linaendelea, hili linakuja. Hili halijaisha, hili linakuja. Alafu kuna kipindi Mungu anakufanyia na ajaribu kuangalia. Kila wakati ambapo Mungu anapojaribu kufungua milango kufanya jambo zuri, elewa kuna jambo baya hapo nyuma linakuja kuliko hili ulichopata. Na hii ndio Wakristo wengi hawajui. Ukiona leo umepata faida, Mungu amekupa kitu, kilinde kwa maombi. Alafu omba zaidi kuliko ulivyokuwa unaomba mwanzoni ulipopata kitu. Kwa sababu vita inayokuja ni kubwa kuliko hii. Sio kuna mtu ananielewa? Sio unanielewa? Yaani ni kwamba ukiona mvua ya namna hii imeondoa matuta, ujue inayokuja inakuja kupambana nyumba. Yaani kama ulikuwa umeona matuta, mvua iliyokuja imekuja na upepo ikaondoa matuta. Maana yake kwanza ushinde njaa. Wakishaona wamekukomesha kwenye njaa, wanakuja kuharibu unapokaa. Halo? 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 Sasa nakupa leo akili. Watu Wakristo wengi huwa Mungu akitenda wana relax, wana rejoice, wanafanya sherehe hapo wanalala. Wanaacha maombi. Hii ndio iliyompata Daudi alipomaliza kumuua Goliati, wakamwimbia na wanawake kwamba Daudi ameua 10,000, Sauli ameua 1,000. Daudi akaenda akavalishwa na mavazi, akakaa kwa mfalme, akawaza kula mrija. Akawaza kula juice kwa mrija. Maana mpaka msosi umebadilika. Maisha yabadilika, alikuwa anakula maisha ya chini, anakula kwa mfalme. Yaani pale kwa mfalme Daudi yumo miongoni mwa watu watano mkosi Daudi, watatu mkosi Daudi. Maisha yakabadilika, msosi ukabadilika. Unanielewa? Mavazi yakabadilika. Daudi alikuwa hajui kupiga mwasi kitoko, akaanza kupiga mwasi kitoko. Akaletewa ng'ombe, akaletewa gari ya kutembelea, maana akatengenezewa farasi. Akawekewa na walinzi. Maisha ya Daudi yakabadilika. Umeanza kuelewa? Sio unaanza kuelewa? Kwa maisha ya Daudi yalipobadilika pa Shetani akasema, mpumbavu wewe hulijui. Staili itakayokuja nayo, afadhali ulipokuwa unaishi kwa baba yako. Maisha yaliyokuja kutokea Daudi aliishi mapangoni. Afadhali kabla hajamuua Goliathi alikuwa anakula kwa baba yake. Maisha yamekuwa magumu sasa anaishi mapangoni. Hata kwa babake hasubutu kwenda. Unaanza kuelewa picha? Umeanza kuelewa? Kwa maisha yakaja kuwa mabaya kuliko aliyokuwa nayo mwanzoni. Wakati ameipa nchi heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ninakupa hiyo kama angalizo. Umesikia mama? Tunapomaliza kurudisha nyota, wao unaenda kuchinja kuku na bata unakula. Unajua sasa nyota imesharudi, maisha yanafunguka. Watakuja na staili nyingine. Watakuja na staili nyingine. Kwa hiyo huu ndio wakati ambao unahitaji kuongeza maombi zaidi. Sasa wa Wa Mungu akitenda muujiza. Mama wako kweli? Ehe. Yaani siku unapoona gari imekuja nyumbani unajua okay, Mungu amesaidia na usafiri kabisa umeleta nyumbani. Yaani sasa nitakuwa navunja kishoka na bibi wangu. Tunaenda kula kuku beach. Subiri uone mziki unaokuja baada ya hapo. Subiri uone mziki unaokuja baada ya hapo. Nataka niwape angalizo. Ukiona Mungu amekufanyia kitu leo, kumbuka shetani anasaga meno. Anatafuta staili nyingine ya kuja kwa staili nyingine. Sasa dawa yake ni kuzidisha maombi. Maanake vita izidi zaidi ya hili. Akishagundua umejua hiyo, anajua sasa hili jamaa atakuwa anakuja kwa kushtukiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo always ufahamu siku zote shetani anataka kuonyesha yeye ni mkuu kuliko Mungu. Shetani anajaribu kuonyesha kwamba ni mkuu.
Kuliko Mungu.
Hata kwenye siasa jaribu kuangalia. Siku zote waziri mkuu anataka kuonyesha ni mkuu kuliko makamu wa rais. Kwani makamu wa rais unamsikia? Sometimes waziri mkuu anaweza akawa na heka heka kuliko rais. Na ndio watu wanasema angepata huyu. Sikiliza, waziri mkuu hapigiwi kura. Waziri mkuu hana uchungu na wananchi. Yeye ni mtendaji wa serikali. Usije ukategemea kwamba waziri mkuu atakuwa na fair, kwamba atakuja kwa Israeli kuomba kura. Ataomba kura kwenye jimbo lake tu. Kwa hiyo kama ni fair atapeleka kwenye jimbo lake. Huku kwenu kazi kazi. Hana fair. Unaanza kuelewa sasa? Yeye anatekeleza majukumu ya kiserikali tu. Ulishaona waziri mkuu anapigiwa kura?
Hamna.
Hakuna. Rais anapigiwa kura. Makamu wa rais anapigiwa kura akiwa amejificha kwenye kivuli cha rais. Sasa huyu hategemei kuja kwa mama kuu kuomba kura. Yeye anatoa oda. Ni amri. Na ndio maana mfalme alipokuwa anaendesha watu ni tofauti na rais anavyoendesha watu. Mfalme alikuwa hapigiwi kura. Umeelewa?
Naam.
Hapigiwi kura.
Kura.
Na ndio maana mfalme ni tofauti, hata mandate yake ni tofauti na rais. Rais anajua akifanya vibaya wananchi hawamchagui, wanamkataa. Kwa hiyo kuna wakati anabana, kuna wakati anajidai kama vile yeye ni tunasikia yeye ni mzazi. Ana uchungu na wananchi. Sasa unaanza kuelewa hapo?
Naam.
Umeanza kupata hiyo picha? Kwa hiyo always shetani anajaribu, kwa sababu Mungu hana wasiwasi kuhusu wanadamu, anajua mimi ndio nimewaumba. Wanajua mimi ni baba yao. Yaani yeye afanye anavyofanya, mimi ndio digara. Atakuja tu. Hana haraka. Mungu hana kelele. Anajua watakuja. Wale wanaonijua watakuja. Sasa shetani anataka kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya Mungu ili apate wingi. Halo?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie hivi kwa sababu kuna kipindi mambo yanakuja kukaa vizuri. Sasa mambo yatakapokaa vizuri usirelax. Ujue kwamba kuna vita ambayo yani shetani anachoangalia. Angalia wakati Ayubu anafanya sherehe na watoto wake. Akaanzisha kwa utaratibu kila mwezi wanakutana kwa fulani wanafanya sherehe. Kitendo kile kilimuuzi sana shetani. Yaani mwezi huu wanakutana kwa Benja. Mwezi ujao wanaenda kwa Jofu. Mwezi ujao kwa Debora. Mwezi ujao kwa Abeli.